Kero yangu mimi toka mwezi wa pili shambani kwangu nimeliwa na ng'ombe eka 4 nikiwa mkulima. Nikaenda kituo cha polisi nikawaeleza hili, wakaniambia nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji ukaongee naye. Nikaenda kufika mwenyekiti wa kitongoji, tukaenda shambani kwangu pamoja na afisa kilimo, tukafika kule mpaka na ng'ombe tuliwakuta mule mule shambani kwangu, wakaziona uharibifu uliofanyika, tathmini ikafanyika. Mkuu wa kituo akatuambia analeta mgambo aje amkamate, na kweli polisi alileta mgambo, alitukuta shambani kwetu na yule mtuhumiwa ambaye mwenye zile ng'ombe anao anachunga shambani kwetu, na akamkamata. Kumkamata akapelekwa kituoni. Asubuhi nikaambiwa mama kalete kidhibiti. Nikaenda shambani nikawa kama kichaa, nikabeba roba la mahindi na mahindi ambayo yamekwanyuliwa na mahindi ambayo yamekatwa katwa, nikabeba nikapeleka kituoni. Nimelibeba kichwani. Mkuu wa kituo aliliona na mpelelezi wangu wa kesi aliliona na mtuhumiwa wangu aliona na mgambo pia aliona, yule ambaye amekuja kumkamata mtuhumiwa wangu. Baada ya hapo asubuhi ilikuwa siku ya Jumanne, tukaambiwa mje Jumatano, huyu mtu kashapatikana. Tukamwambia sawa, maana alikamatwa siku ya Jumatano. Alivyokamatwa siku ya Jumatano, Alhamisi, si Jumatano ilikuwa jioni, tukaambiwa mje Alhamisi asubuhi. Tunafika Alhamisi asubuhi, kilichofanyika polisi sikijui. Tunaenda pale kwenye kesi ambayo ni Alhamisi, tunaambiwa mje Ijumaa ndio kesi itafanyika hapa polisi. Tukamwambia sawa. Tulivyofika pale nikaonesha mahindi wakayaona. Walivyoyaona asubuhi Ijumaa tunaenda kwa ajili ya kwenda kusimamia hilo swala. Mkuu wa kituo na yule mpelelezi wetu wa kesi anasema kesi inaenda mahakamani. Kabla hatujaelewana. Tunaenda mahakamani sawa. Tukamwambia tumelizika kwenda mahakamani. Tukaenda mahakamani. Kufika mahakamani tukasimama mahakamani na yule kijana akaulizwa. Alivyoulizwa tukapewa tarehe nyingine tukarudi. Tukapewa tarehe nyingine tukarudi. Kila tarehe tunaopewa tumeenda kama mara 4 hivi. Tunaenda mara ya 5 tunaambiwa hukumu inapita. Hukumu inakuja kupita, tunaambiwa njoni tena siku nyingine, tunapangiwa tarehe nyingine. Tunaenda, tumeenda kama wiki 6. Wiki ya 6 tunaenda, tayari kilichofanyika mahakamani, hakimu ananiambia ana wasiwasi na kesi yangu. Anasema mahakama ina wasiwasi, kwa hiyo mama wewe huna haki. Sasa kama mkuu wa wilaya mimi nakuomba unisaidie. Mimi mahakama ina wasiwasi. Je, hakimu alienda kuona shamba langu au alienda kuona tukio? Hali ya kuwa mtuhumiwa alitia saini shambani kwangu na afisa kilimo na nani hii na huyu ambaye mgambo ametolewa na mkuu wa kituo na karatasi imetoka kwa mkuu wa kituo polisi, na mgambo akatolewa akaenda kutathmini shamba yangu kweli imeharibiwa na ng'ombe. Kidhibiti haujaja nacho polisi. Je, hiyo ni kosa la polisi au ni kosa langu mimi kubeba kidhibiti kumpeleka nani mahakamani? Mbona polisi nani mtuhumiwa alipelekwa mahakamani, kwa nini kidhibiti changu kisipelekwe mahakamani? Kumbe hakimu anataka mpaka kidhibiti changu cha mahindi, na mahindi yangu nimeacha polisi mpaka leo.
Mahindi mahakamani yalienda,
Yalienda mpaka leo yapo, mimi sijaenda kuyachukua.
yako mahakamani.
Yako polisi. Mkuu wa kituo anafahamu hiyo na mwenyewe ameyaona mpaka siku hiyo mahindi yangu mimi yanaiva, wameanza kula polisi ndio wameyaona mahindi yangu yanaiva. Leo mimi mahakamani sina haki. Mpaka sasa hivi eka 4 zimeliwa, mimi naishi wapi?
Ulipoomba polisi yale mahindi kuyapeleka mahakamani walikwambiaje?
Mahakamani. Hakimu ananiambia mahakama ina wasiwasi, tukio lililofanyika tarehe 19, lililofanyika tarehe 23 mpaka tarehe 19. Je, anatakiwa alipe vipi? Nikamwambia ni huyo huyo mmoja na ndio huyo huyo ninayesumbuana naye. Kwa hiyo matukio yote mawili ana haki yeye. Akaniambia haiwezekani, mahakama ina wasiwasi, kwanza kidhibiti umeacha polisi. Je, ni kesi yangu mimi hii?
Kule bondeni tuna kero kuu tatu. Kero ya kwanza ni wafugaji. Wafugaji kule wanachunga mpaka milangoni kwenye nyumba za wakulima. Ukitoka ukileta mchezo wapigwa bakora, halafu unapakwa mavi. Hii ni ukweli, wanajua viongozi wa tarafa mpaka kata. Hata hivyo, jana mbichi ng'ombe mimi nilitoa hapo nje kwangu, wamekula mchicha wangu wote.
Hilo ni kweli, lakini nashughulikia sana. Hata mimi tarehe 16 mwezi wa pili kuna mkulima mmoja ng'ombe ziliingia kwenye shamba lake akatutaarifu. Asubuhi nikaenda na kamati yangu ya ulinzi ya kijiji, na sisi pia tukatishiwa mikuki na huyo mfugaji na tukaripoti polisi. Tumeenda watu 6 na tukatishiwa mikuki,
Polisi yuko wapi sasa? Yaani huyo mfugaji amekamatwa?
hajakamatwa. Nilienda polisi nikachukua RB mpaka leo ninayo.
Anaambiwa kaenda na njia ya Pangani huko, lakini bado tunamtafuta.
Wananchi, huyo mtu aliyewachapa wananchi yupo au hayupo? Hivi wewe mtendaji uko sawa?
Hao hawadanganyi.
Yupo kitongoji gani? Mwenyekiti wa kitongoji aliyewachapa wananchi yupo au hayupo?
Tunategemea sana taarifa za kiuhalifu kwenye maeneo yenu kupitia nyinyi wenyewe, na tunasema hivi, tunategemea tupate taarifa za ukweli. Ukiwa na taarifa ambayo una uhakika nayo, basi tunaomba utupatie, na utupatie sisi wenyewe polisi moja kwa moja, kwa sababu tumegundua kwamba hizi taarifa zinapitia sehemu zinakatikia huko. Nadhani namba zetu za kipolisi mnazo, na bado nitaacha pia ya kwangu. Namba ya OCS hapa mnayo, na OCS wenu hapa mara nyingi mnakuwa naye, si ndio? Sasa unashindwaje mwenyekiti kumpa taarifa OCS moja kwa moja? Inapita kwa mtendaji, inaishia huko. Mtu huyu tunamtafuta muda mrefu, lakini leo tunaambiwa mtu huyu yuko pale kijijini. Ni nani anamficha yule mtu? Au tunachukua rabii pale kituo cha polisi tuje tutishie watu huku mtaani? Tunaomba msaada huo, tushirikiane ili twende sambamba, si ndio jamani? Tusaidieni kutupa taarifa ili tufichue hawa wahalifu, tuishi kwa amani.
Huyo mfugaji ambaye ni jeuri anawachapa wananchi viboko wakulima, anaingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, anakamatwa, anakwenda polisi, afunguliwe shtaka, ajibu mahakamani. Haiwezekani wananchi wakachapwa, wamelima mashamba, yanaingia mifugo kwenye mashamba, hiyo chakula ambayo tunategemea yeye mwenyewe anunue, auze ng'ombe ale. Sasa leo hawa wakulima hao wanaolima maskini wana mashamba ya kwao, alafu wanachapwa viboko. Hawa wafugaji tena wamehamia kwa wakulima hao, wamekaribishwa. Leo hii tena wanawacharaza waliowakaribisha. Mambo gani haya kwenye nchi yao? Mimi nakwambia OCD, huyo mtu akamatwe leo, huyo mfugaji atakapokamatwa, najua mtakwenda na mwenyekiti wa kitongoji akamatwe, awekwe ndani, alafu kesho mahakamani. Mtanzania ana wajibu wa kuheshimu sheria na kila Mtanzania ana uhuru wa kwenda kuishi mahala popote katika nchi hii, iwe ni Katavi, iwe ni Mwanza kwa Wasukuma kule, iwe ni Mtwara kule, iwe ni Iringa kwa Wahehe, iwe kwa Wakinga kule Makete, ana uhuru wa kwenda kuishi huko, iwe kulima, iwe kufuga, lakini lazima aheshimu mipangilio ya kijiji, lazima aheshimu sheria, lazima aheshimu uongozi wa mahala husika. Kinyume chake, mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kukubali mwananchi ananyanyaswa.
Mkuu wa wilaya, kero yetu watu wana wa Kwadoya tumechangisha mchango wa zahanati, lakini tumekwama kujenga kwa sababu tumeambiwa injinia mpaka aje apime, mpaka leo hajakuja.
Kijiji gani?
Cha Kwadoya.
Kwa Doya kule.
Tumeshafyatua matofali, mchanga tumeleta, tatizo ni injinia kuja kupima.
Yaani ninyi wananchi mmetafuta tofali, mchanga upo, yaani injinia aje.
Upo haji mpaka leo.
Mkurugenzi, unasikia? Tofali umefyatua, mchanga upo, injinia yuko hapa? Injinia yupo? Hizi kero kama hizi, kwa sababu mkurugenzi upo, wewe mwenyewe ndio shughulika na wewe. Wewe ndio utakayeelezea kwa wananchi hapa.